Hii ni master kama unavyoiona. Japokuwa chumba ni kidogo, lakini tumejaribu kuweka vipimo vyetu vizuri na kila kitu kimetosha. Kwa mfano kama unavyoona hii ni wash basin. Wash basin ambayo tumeiweka hapa kwenye kona. Kwa hiyo maana ukitoka kwenye room ukiingia kwenye bafu, una face wash basin. Hii wash basin sisi material zake tumezitengeneza sisi wenyewe. Yaani sio kana kwamba ni ambayo iko tayari dukani kununua, hapana. Tuna design na kutengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo maji unavyoona yanatoka tu vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo ukitaka kuruhusu unaruhusu maji yanapita hapo, then unafunga alafu unaziba chap, kwa hiyo maji yanabaki. Kwa hiyo kama unataka kuosha mikono vizuri ili maji yabaki, then unaruhusu yanakwenda yote nje. Na hii hapa ni toilet kama unavyoona hapa. Kama nilivyosema kule mwanzo, toilet sisi huwa tunachimbia ukutani kama ulivyoona. Kwa hiyo ukiplace hapa, maji ni mengi yanatosha, kwa hiyo uchafu unakwenda wote bila kubaki. Kwa hiyo hii ni tofauti na zile toilet ambazo flush tank yake inakaa nje. Kwa hiyo pia hii uzuri wake ni kwamba inasaidia kupunguza nafasi, inaokoa nafasi. Kwa hiyo kama una room ndogo, kwa hiyo hii ni best. Kwa hiyo hapa ni soap bar tunaita, ambayo unaweza ukaweka kama ni maua au decoration yoyote. Hii hapa ni shelf ambayo unaweza kuweka kama dawa za kusafishia choo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pamoja na kama nilivyokuambia chumba chetu ni kidogo, lakini tumejaribu kubalance vitu vyote vile. Hii ni shower enclosure. Ngoja nikuoneshe. Ambapo hapo ukiingia unajifungia hapa. Kwa hiyo manake unapooga, yani maji hayawezi kulowesha kwenye toilets au kwenye. Kwa hiyo unaweza hii ni shower kama unavyoona tumeichimbia pia ukutani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaoga kwa kutumia hii shower head juu. Kwa hiyo maji yanatoka juu, unakaa hapa hivi, unakuwa unaoga. Lakini kwa wamama ambao wakati mwingine huwa hawapendi nywele zao kuoga, kuloa, kwa hiyo unatumia hii inaitwa telephone shower. Kwa hiyo kwa kuwa hii mixer yetu ina kitu cha kufanyia adjustment, kwa hiyo unazungusha tu hapo cha cha yanatoka hapo. Kwa hiyo unaoga tu hivi vizuri tu kabisa bila matatizo yoyote. Kwa hiyo maji yana pressure, unaoga bila shida. Kwa hiyo ukishamaliza hapa unafunga maji yako, then unatoka. Kwa hiyo kama unaona hauwezi kulowesha choo wala huwezi kulowesha bathtub. Kwa hiyo sasa unafunga hapa. Lakini haitoshi, kama hutaki kuoga kusimama, then kuna bathtub. Kwa hiyo bathtub yetu sisi ni hii hapa. Unaona maji yetu yanatoka tu vizuri. Kwa hiyo unajaza bathtub kwanza, then unaingia ndani unaoga, unajaza, unajisugua vizuri, then unaruhusu maji yako. Na hapa vile vile kama hutaki ya nini ya kuingia hapa, then unatumia hii ambayo ni telephone. Kwa hiyo unafanya adjustment hapa. Unafanya adjustment hapa, kwa hiyo unajipakaza sabuni tayari, then unajimwagia tu namna hii hapa. Kwa hiyo unakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hizi ndo kazi zetu sisi tunapozifanya. Maji. Sisi ni Justice Plumbing Service. Hizi ndo kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo kama unajenga, unahitaji design za kisasa kwenye nyumba yako, kwenye bafu, kwenye mifumo ya maji, karibu sana. Sisi tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini pia tunapatikana, tuna ofisi yetu nyingine iko Kibaha Picha ya Ndege. Unaweza kututafuta kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram unatutafuta Justice Plumbing underscore service, lakini kwenye YouTube channel yetu inaitwa Justice Plumbing Service. Tusaidie kushare hii link kwa sababu tunaamini wa elimu haina mwisho. Kama unajenga, kama unafanya renovation kwenye mifumo ya maji, ututafute. Tusaidie kushare link ili wengine waone tukiposti kitu, na pia wewe wa kwanza. Usiache kusubscribe. Kama una maoni, kama una comment yoyote, unatuachia pale na sisi tutakujibu. Japokuwa tuko Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Karibu sana. Asante.